Hii abduction ya Juja MP George Koimburi ni fake. Nataka kuambia Wakenya, tumepitia hii shida mingi. I wanna put this loud and clear, kila mtu ajue. Na nataka kusema ukweli ya Mungu. Ile ukweli iko. Hii ilikuwa fake. Ati yeye ametoka kanisani, gari imekuja ya Subaru, ati ndio huyu anaenda, na hakuna mtu alizuia. He didn't even resist. Na tu kumuona vile watu wanamupush, ni gari tu walikuja wakafake, ati gari ndio hiyo, ui ui, ndio huyu anachukuliwa kutoka kanisani. That is a big lie. Wacha niseme, wana wa Mungu, tusitumie siasa kwa our own selfish interests. Wacha niseme record straight. I've lived in US 30 years now. Nothing like this. This is a big offense. This is a felony when you lie things like this. You make up stories. Stories that don't exist. That is very wrong. Nasema ukweli ya Mungu, mbele ya Mungu. Ati ndio huyo Koimburi ametoka kanisa, watu wamesimama hapa halafu sasa wanaweka kamera. Ati how soon they were ready kurecord hiyo kitu. Because when something happened like that, you have no time. Ati ulikuwa umeset kamera, sasa gari ndio hiyo. Ui, ndio gari inaenda, anachukuliwa. Fake. Hii ndio Gachagua. This is the Gachagua. Munaita Gachagua. This is very wrong. Huyu mtu imejulikana. Yeye aliingia kwa gari ya ndugu yake. The driver ni brother yake Koimburi. Alafu na marafiki zake. Ndio the driver brother yake inajulikana kila mtu. Alafu huyu Koimburi alilala Ruiru kwa hoteli. Huyu Koimburi ama what? George Koimburi alilala kwa hoteli Ruiru, imejulikana wazi. Mpaka hiyo hoteli alilala. Alafu anaamuka anaenda huko ati sasa ameajiriwa kwa coffee plantation, amelala chini ndio watu waone wa sympathize. Gachagua tumepitia hii ukora ya kina Malala, kakichana Malala naona kanataka kutusi our deputy president. Ni kichana kitu kidogo. Unajua mtu mwingine hata mimi nashangaa. Unataka kutoa kwa Ruya upeleke kwa Wamunyoro, wewe na natembea. Wewe na natembea. Wakati nani? Wakati Wamalwa mwenyewe akufe ama nini? Sababu Waluhya walisimama na Kibaki. Wangesema warudishe mkono. That's the time Mluhya angetawala, lakini wakaweka Uhuru Kenyatta. So kamtoto kadogo hata huko Western msichague mtoto kama huyu, afadhali bullfighter. Aka mtoto kaende kanaitwa Malala, ni mtoto sio mzuri. Let's be honest. Cosmo baby, Cosmo is kazi. Ndio mimi nasema huyu Koimburi amepelekwa sasa ati Karen Hospital. So Karen Hospital amekuwekea oxygen. Vile kwa Kenya wana fake. Kila mara wanatumia mtu akigonjeka kama something happen wanaweka bandage kwa mkono ati sasa ni mgonjwa. We have seen this for many years. Sababu they fake. In America you go to jail because you lying. Sasa wanamwekea oxygen so he can't breathe, ndiye aonekane yeye ni mgonjwa aliumia. Gachagua anakuja anasema aliwekewa sumu, aliwekewa nini? Imagine wana fake. Gachagua sio mtu mzuri. Sijui tulitoa Gachagua wapi. To be honest kwa Kenya, mkiangalia Gachagua ni mkora. Let's be honest, sio leader. Gachagua sio leader. Unaona hata jana hataki watu wengine watembelee Kindiki. Ati ni vibaya music zao, wasikize music zao. Na hawa Wameru wakikasirika sababu anaingilia Kindiki. Gachagua hata kanyaga kwa Wameru ni itakuwa ngumu. Respect vile Kindiki alisema is two way. Uni respect na nikurespect. So hii vitu yote wa Kenya, hata kama wewe upendi Ruto, vitu ingine think twice. Ukifikiria unasema hapa ni ukora. Sasa Koimburi amepelekwa hospitali, amewekewa oxygen, he can't breathe. Can you believe this? Na jamaa ametoka kwa hoteli. Amelala vizuri kwa hoteli Ruiru. Na alikimbishwa huko. The driver ni ndugu yake. Kila mtu anajua. Sio Wakikuyu wengi wanachukia Ruto, wengi wanapenda Ruto and they know this story. So hii vitu kutaka kublame serikali, ublame Ruto, Ruto Is not here to kill anybody. Sababu Gachagua alishindwa kazi, ako na mauchungu, alifutwa kazi. Gachagua ni ile tu, siku moja ikitafika atafinywa, na nasema ukweli, atashikwa. Akiendelea namna hii ni kuangaliwa, anaangaliwa. Hii vitu ya kufeki kwa Kenya sio nzuri, hata kama unataka mileage. Ni kama vile naona Wakikuyu wengi wanaenda kwa Wamunyoro, hata nimeona tusichana kidogo, sababu wanafikiria ni wakati kwa Kenya nchini Matibo, usiposimama na Gachagua utachaguliwa. So sio ati wanapenda Gachagua, wanafikiria ukisimama na Gachagua utapata opportunity ya kuchaguliwa. Hakuna mapenzi huko, tunakwachua. They only faking, sio they love Gachagua, no. Kenya mzima chana Gachagua alichoma kuchoma, hakuna Mkenya anatambua Gachagua, hakuna. Chuzi ameenda kwa Egesa FM anasema Matiang'i, hata kama sipendi Matiang'i, anapea Matiang'i condition atafute 2.5 ndio akuje akae meza kubwa, wa negotiate ya akuwe president deputy ama akuwe CS bila 2.5. Ndio mimi nauliza Wakisii tutatoa wapi 2.5 million ndio Matiang'i aenda akae na kina Gachagua? Hiyo ni ukabila, sababu jamii zingine hasina watu, lakini we have good leaders. We have good able leaders that can lead this country. Bila kukuwa na numbers sababu ya jamii. So tukienda na jamii ya jamii yetu iko na numbers, hiyo ni ukabila ndio tunakataa. So mkiangalia Gachagua akai kama leader, tuongee ukweli. Tuongee ukweli kwa Kenya wenzangu, hata kama wale amunitaki, ukweli ni ukweli, inauma. Huyu Gachagua anataka kuchoma nchi. Gachagua ni mkora, na nimesema mbele ya Mungu, ile Mungu ako mbinguni. Huyu Koimburi alipelekwa na brata yake, alikuwa driver na marafiki zake. Arabu akasema sasa tunaingia, anza kurekodi. Ndio huyo huyu anaenda anachukuliwa. Arabu akaenda kalala kwa hoteli Ruiru. Shame on you. Shame on you. Hata kama unachukia Ruto, Ruto hawezi fanya vitu aina hii. Chameni, chameni. Tuache mambo siasa mbaya. Huyu Koimburi, this is not the first time ana fake. Amefake before. So this is second time. Anafanya hii ukora. Inafaa hata watu wachucha. Asitumie nyinyi. Tafuta a good leader mgweke huko. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Vile Kabogo alisema. Kabogo alisema kabisa ukuwazi. So huyu Rigathi Gachagua anajifanya yeye ni mtu special kwa ati usipofanya hivyo Wakikuyu watakukataa. Hapana. Gachagua akule shida yake. Gachagua akae na shida yake. Kwa hivyo hii maneno na nataka kumalizia, sitaki kuongea mwisho hii kitu. Koimburi alilala kwa hoteli Ruiru. Sasa amepelekwa amewekewa oxygen kwa hiyo hospitali ya Gikonyo, Gikonyo, Dr. Gikonyo ndio Gachagua wakati wa impeachment alienda huko. Si mliona Gachagua akikimbia kwa hiyo hospitali sababu they are friends. Hapo ndio wana fake kila kitu. So amepelekwa huko risali ati samples urine nini, sababu hiyo ni family hospital. Ndio maana alikimbia huko wakati ati amegonjeka, sababu anaona anaenda kuwa impeached. The same thing wamempeleka huko. Ukora mingi, ukora kwa Kenya, kwa Kenya, kwa Kenya. Hata kama unipendi, hata kama upendi Ruto, hata kama upendi rafiki yangu Kindiki, hata kama upendi Uhuru Kenyatta, hata kama upendi Raila Odinga, vitu ingine tuache kufake. This is a total lie. Kutanganya kwa Kenya. Ati sasa jamaa amelala kwa barabara. Mbona amekuja kulala kwa barabara, hakulala kwa msituni? Penye aliachwa, mbona hakulala kwa msituni? Sababu anaweza kuwa iko nyoka huko. Amekuja tu wamemweka huko, wameleta kamera kurekodi, anakaakaa chini, wanampangusa ukora. Yaani muna fake vitu. Ai, ai, Gachagua, Gachagua, Gachagua. Gachagua, hautaenda mbinguni. Unasema wewe ni bibi yako ni pastor, lakini hiyo umefanya hii, hautaona hata mbinguni. Hiyo ni ukora mtupu. Yaani muna fake vitu kwa lipia rais. That's shame. Shame on you. Shame on you. Tafuta kura na namna nyingine. Na nimesema Gachagua hata simama kiti. Our constitution is very clear. Once one is impeached, you can never run for any political, any seat until after 10 years. So hata akiunda chama hakuna pahali anapeleka Wakikuyu. Hata simama kiti.
He can never be elected in any political seat, even hold any office, any public office. Period. Yake iliisha. So hapa ni kutanganya, kutanganya. Yaani mtu una fake chameni. Na unaenda kanisani na bibi yako kila Sunday. Muna fake Koimburi. Muna fake. Kai Jesus. Alimumogeka kamera sasa gari ndio hiyo. Subaru inakimbia. Huyu ndio hao wamemchukua. Hatukumuona akiresist, hatukuona akiingia kwa hiyo Subaru. Yaani muna fake na brother yake ndiye alikuwa mwenye hiyo ndio driver. Ai, ai, ai Gachagua. Mwatani yako show, mwatani yako show. Mimi kama semeji ya Wakikuyu nimeoa Mkoroini. Nimefutilia mbali hii tabia na kitendo mbaya. Hata mimi ni Mkikuyu. Watoto yangu nimezaa ni kwa Kisii na ni kwa Kikuyu. Nimeoa bibi mwenye tunapendana kwa Mboi. Watu husemanga Wakikuyu ndio the best. Hata saa hii nikufe mwenye ako na right ya kunishika ni Wamboi. I have only one wife, Wamboi. Wamboi kafo hii wakwa. That's all I can say. So hii tabia ya kusema kutumia jamii, hata bibi yangu Wamboi hapendi Gachagua. Family yangu watu wengi. Watu wengi hawapendi Gachagua. Wacha nikwambie, Wakikuyu wengi wamejua Gachagua kama mkora. Akonimania. Na ni kweli kabisa. Kazimo baby, Kazimo. Kazimo is tupendane. Tupendane. Tupendane kama kwa Kenya. Tuache tabia ya ukabila. Tabia ya udanganyifu sio nzuri. Kama kazi yake iliisha, iliisha. Ukakuwa deputy president, ukaharibu tu kiti kubwa. Na utapata kiti kingine. Hiyo ndio Mungu alikuwa amekupangia sababu ya mdomo. Hii mdomo ni mbaya saa zingine. Tuache, tuheshimiane, tuonane kwa debe. Mkitaka kutoa rais mumtoe, numbers iko na ata succeed. Alafu 2032 ndugu yangu Professor Abraham Kithure Kindiki ndiye atakuwa the 60 president. Nimesema, mark my words. Kindiki anapendwa Kenya mzima. Kindiki ni mwana wa Mungu. Kindiki ile yako na kidogo anakula na wa Kenya, sio mchoyo kama Gachagua. Alafu ikifika 2030, 2027 tutaanza kampeni ya Kindiki. Wakikuyu wote, wa Meru, wa Tharaka Nithi watasapoti Kindiki. Wakalenjin wote watasapoti Kindiki. Akichukua PS Omoro, kijana mzuri kutoka Luo Nyanza, North Eastern yote hata Coast watapigia Kindiki. Kindiki is the next sixth president of Kenya. Mark my words. Nilisema ni Ruto, ni Ruto. Na ninasema ni Kindiki, ni Kindiki. Mark my words. Atapigiwa kura mingi sababu ni mwana wa Mungu. A very honest person. Umuite soprano, umuite bass, it doesn't matter. Ile iko kwa roho yake. Ni mwana wa Mungu and is a good man. Thank you. God bless Kenya. God bless United States of America. Asante sana. God bless our president, Bill Samoei Ruto, and our next sixth president, Professor Abraham Kithure Kindiki, my best friend. Ndio hiyo ukweli ya mambo, share kila kitu wachue. Koimburi alipelekwa na ndugu yake na akalala Ruiru hoteli. Inajulikana wazi. Alilala hoteli huko Ruiru na inajulikana, hata kamera zinaonesha vile alienda kalala. Alafu akatoka asubuhi. So sio kitu ya kuficha, tuache siasa duni, siasa baya. Thank you. I Cosmo. Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani, ndani mpaka ime. Asante sana. Thank you.